Sasa haya ndo mambo ninayoyapenda mimi, mtoto wa Kigogo. Angalia jinsi Harmonize alivyompandisha huyu mrembo kwenye jukwaa. Angalia jinsi alivyomwagia pesa. Chop money, chop money, chop money. Yaani ni zaidi ya ile sasampa, sasampa.
Tia, toa sasampa, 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 sasampa.
Yes, msanii Harmonize amewasurprise mashabiki zake ambapo wakati akiperform kwenye jukwaa la show ambayo ameifanya siku ya leo kwenye celebration party ya Kombe la Dunia ambayo show imefanyika The Voice Tabata jijini Dar es Salaam, Tanzania. And of course alimpandisha huyu mrembo akaperform naye wimbo unaitwa Wewe. Sasa kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi zaidi ni pale ambapo msanii Harmonize alivyomwagia pesa akachop money kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Sasa imekuwa ni moment fulani tamu sana, lakini kiukweli nimeshuhudia baadhi ya video zikimuonesha msanii Harmonize akiperform kwenye hii show yake ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo The Voice Tabata jijini Dar es Salaam, Tanzania. Show ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya watu kukusanyika pale kupata burudani, lakini pia kushuhudia fainali ya Kombe la Dunia, na tunafahamu pia siku ya leo watu wa Spain wana furaha kiasi gani, lakini sisi pia watu wa burudani tuna furaha kwa sababu msanii Harmonize ametoa burudani ya kiwango cha juu sana na ameonyesha pia ni namna gani yeye ndio maana anajiita Konde Boy number one. Sasa nataka udrop comment yako chini ya hii video, utoe maoni yako, utoe mtazamo, utoe kile ambacho wewe una feel kuhusiana na hii moment ya msanii Harmonize kumpandisha huyu mwanadada bidada kwenye jukwaa na kuperform wimbo wa Wewe. By the way, nimependa namna ambavyo ametengeneza kwanza tuseme attention kwa mashabiki, wakajua nani tena anapanda, ni nani huyu nani nani nani, lakini amekuwa tu ni bidada wa kawaida ambaye inadhaniwa kuwa ni mtu alifika pale naye kushuhudia kile ambacho alikuwa anakifanya msanii Harmonize kwenye stage. What you have to say on this? Mimi naitwa Bounce. Let's go.